Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
It's TPT Tag Post Tuesday. Siku hii hapa ya Jumanne nzuri kabisa, ambapo ikiwa ni headline za msanii wa Bongo Flava Shilole ambaye ameona basi sio kesi kama atagombea ubunge wa Igunga kwa mwaka huu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram basi ametangaza nia ya kugombea ubunge Igunga mkoani Tabora kupitia Chama cha Mapinduzi. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Shukrani na shout out nguvu za nguvu kabisa kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia na ambao tayari mmekwisha kusubscribe. Mimi nipende tu kutoa shout out kwenu, heshima mingi sana kwa wote ambao ni wafuasi wa Public Media. Basi mimi nitaweza kukinukuu kile ambacho ameweza kukisema Shilole ambaye anatumia ukurasa wa Instagram at official Shilole, ambaye basi siku hii hapa ya leo ameweza kuposti picha akiwa amevalia magwanda ya CCM, kisha akaandika CCM akaweka kidole hivi kama ambavyo unaona picha hiyo hapo right now kupitia simu yako au kompyuta mpakato, ambapo Shilole ameandika hivi, mimi nanukuu kile ambacho ameweza kukiandika Shishi Baby. Mama ntilie wa taifa huyu, mimi napenda kumitaga hivyo. Official Shilole amesema, mimi Shishi ambaye ni mbunge kivuli wa muda mrefu wa kujitolea wa jimbo la Igunga na ambaye sipo rasmi bungeni kwa sasa, naisubiria kwa hamu kubwa siku isiyokuwa na tarehe, lakini ni mwezi wa 10, Jumapili moja hivi asubuhi ya mwaka huu 2020, baada ya ibada ya kwanza, ni siku ambayo nitatangazwa rasmi kama mbunge mwakilishi wa jimbo la Igunga. Nimefanikiwa kuiweka Igunga kwenye ramani nzuri ya Tanzania bila ya kuwa mbunge rasmi, kwa hiyo sitashindwa kuifanyia maendeleo Igunga yangu nikiwa mbunge rasmi pale mjengoni. Wazee na vijana kwa pamoja nipokeeni kijana wenu na kuja tuiendeleze Igunga. Mimi Shishi, I am currently the default Igunga MP, power without portfolio. Yani ndo kinge chake hicho ambacho ameweza kukiandika kwa siku hii hapa ya leo. Kama ambavyo tunajua basi Shilole kwenye mambo ya ngelingeli hivi hayupo poa, lakini pia akiwa basi anafanyaga matani sana kwa upande wa Kiingereza. That Sunday morning of the unknown date in October this year 2020, I will be declared as an official member of parliament, respecting the constituency that I hold dear in my heart and that I love the most, which is none other than Igunga. I have fought so hard to make Igunga shine on the Tanzanian map. Now is the time to become a real lady of the people choice and serve them with full instruments of power. Tukutane mjengoni, hapa kazi tu. Ndicho kitu alichoweza kukiandika kwa siku hii hapa Official Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa wadau wamelipokea swala hili ambalo Shilole basi mwanamke pekee huyu hapa ambaye anajiamini kupitiliza, mimi huwa namsifu sana. Right time naamini pia wanawake tukiwezeshwa tunaweza, hata bila kuwezeshwa basi I hope so kwamba tunaweza. Official Nai amesema hongera dada yake, lakini Saif amesema kila laheri Shilole, kama na kuona vile, karibu sana nyumbani kumenoga. Lakini Diana Marios ambaye ni mtangazaji kutokea pale EFM anasema your dream are valid, see you at the top my Shishi. Lakini Sebo FM anasema sasa Shishi Food inahamia Dodoma, jamani da, tuna shida kila kitu Dodoma, hadi Shishi na Shishi Food. Lakini Hamisi Kigwangalla, mheshimiwa waziri basi wa utalii na maliasili, ameweza kufunguka na komenti kunako kitu hicho hapo, na mimi naweza kukinukuu kile kitu ambacho ameweza kukiongea Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla. Amesema Kazi ipo, umetia nia bila kuniambia kakaako. Kila laheri mdogo wangu Official Shilole, Mungu akulinde na akuongoze. Lakini Official Shilole akamjibu mbunge na kusema, kaka, nilikwambia tukiwa mbugani, sema umesahau. Asante sana kwa mwongozo wako. Lakini Ray Jones anasema imeisha hiyo Shilole. Lakini Mwansiti hakuwa nyuma akasema nia Official Shilole. Lakini Thomas yeye amesema CCM oye. Lakini mwingine huyu hapa amesema kwamba ishi katika ndoto yako na utashinda. Na mwingine huyu hapa anaitwa Hope Milanzi anasema iko kidhungu sasa kilivyonyooka, najiuliza tu ni wewe kweli au kuna mtu kakunyoshea. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Emmanuel anasema lini ipo salamu lakini au ndo tunatumiwa wifi. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Busansa anasema na mimi nimeanzia kusoma hapo, mimi Shishi I am currently the de facto. Huu ungenge mbona kama wa pale kwa Malkia Elizabeth. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa DJ Product anasema karibu mjipatie aise. Mwingine huyu hapa anaitwa Pesa Rafael anasema pambana dada yangu, hakuna linaloshindikana, mtangulize Mungu tu. Lakini mwingine huyu hapa basi amesema chama la wana, huyu anaitwa Motra the Future. Lakini mwingine Feti Mobeto anasema tukutane Shishi Food. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Mfunga anasema na Shishi Food, je, utapeleka bungeni? Usitufanyie hivyo. Bwana, watu ni wengi, wadau ni mbalimbali walioweza kucomment, lakini asilimia kubwa wamemtakia heri sana na mafanikio kwa kile alichokiamua Shilole, kwa kuamua basi kutangaza nia ya kugombea ubunge kama ambavyo amesema yeye ni mbunge kivuli, ameweza kuifanyia makubwa mengi japokuwa hajafanikiwa kuingia mjengoni, na this time kupitia kwa mtu Shilole mwenyewe basi this time anataka kuingia mjengoni pale Dodoma, nikizungumzia kwenye Parliament of Tanzania, bunge la Tanzania lililoko pale Dodoma. Official Shilole anataka basi kuzama mjengoni na kufanya kile kitu ambacho yeye anahisi ni sahihi kuwafanyia wananchi wake wa Igunga. Anataka kwenda kugombea Tabora kupitia tiketi ya CCM kule Igunga. Pia sisi tuseme tu basi Shilole anaweza basi kufanikisha kitu kama hicho hapo, kwa kuwa nia anayo na ameweka nia ya kutaka kuifanyia Igunga kitu. Kwa hivyo amesema sasa ni rasmi anaenda kugombea, hiyo haikataliki. Ameomba wazee, vijana wampokee Shishi, ambapo basi tumepata kuona kitu ambacho ameamua kukifanya. Sio kitu cha kawaida kuamua kufanya kitu kama hicho, ni maamuzi ambayo kwake ameona ni sahihi, na sisi tuseme tu kila laheri kwake kwa kuwa ameamua, basi tunaamini kwamba anaweza. Nikiendelea kuangalia comments za wadau hapa, huyu hapa anaitwa Eva Khan Mwenyakula anasema ukiona umeota ndoto hujasahau, jua ina maana Mungu akufanyie wepesi besti. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Vumbi la Kongo Mbeya anasema mbunge wa Igunga saizi ni nani? Lakini mwingine huyu hapa ni Hamisa Mobetto, yeye anasema sio Hamisa Mobetto rasmi, ila ni jina tu analitumia. Anasema yani dada, ningekuwa mwanaigunga kura yangu ipo wazi, lazima ningekupa pia. Licha hivyo upo kwenye maombi yangu, kama tu utakuwa serious kwanza, unaendana kabisa na uheshimiwa, unajua kuongea na mwonekano wa nje unaruhusu. Mwanamke huyu tunaamini akiingia bungeni basi anaweza kuipeperusha bendera ya Igunga kule bungeni vizuri kabisa na akaiwakilisha Igunga kama mbunge. Kwa hivyo basi niseme tu tunachotakiwa basi ni kuheshimu mawazo yake na kuheshimu kile kitu ambacho yeye ameona anaweza kukifanya. Harmonize pia na yeye basi mwaka huu kuna uwezekano akagombea kule Tandahimba, hiyo ipo wazi, lakini pia Diamond Platnumz kule Kigoma. Kwa hivyo hebu tupate kusubiri kuona nani atagombea ubunge kupitia wasanii. Wewe mdau wa Public Media, je, ni sahihi kwa Official Shilole Shishi Food kugombea ubunge this year?
Kunako uchaguzi mkuu ambapo tunaenda kuchagua basi wabunge, madiwani pamoja na rais. Je, it's right kwamba Official Shilole kuchaguliwa kuwa mbunge anaendana na hicho kitu cha ubunge ama hatoenda kukitendea kazi? Kwa sasa hivi tuna wasanii kama watatu wanne kule bungeni, nikimzungumzia Profesa Jay, lakini Mheshimiwa Sugu, na tunaona wanawakilisha majimbo yao vizuri kabisa. Sasa je, na Shilole na yeye apewe nafasi ili akapeperushe pia bendera ya wanawake kule bungeni ama nini? Dropisha comment hapo chini uniambie Official Shilole anafaa kuwa mbunge ama hafai, then mimi nitapita nazo live kabisa. Nilikuletea mchango huu sio mwingine ni Queen of Social Media Rayka Vision. Nikwambie tu till next time, bye bye.